Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, tuko na shabiki wa Simba Jackie, na Instagram anatumia official Jackie, ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Tukiwa Shutikali, tushakutana naye sehemu kibao sana hususan katika mikoani akiwa anaishabikia timu yake ya Simba, na leo hii ametutembelea dukani hapa Sinza Palestina na amekuja kuchukua uzi wake wa Simba. Mambo vipi Jackie?
Poa.
Niambie.
Fresh.
Karibu sana ofisini kwetu.
Asante sana.
Unajisikiaje mpaka umefika hapa na nini? Pagumu kidogo kufika hapa.
Parahisi sana kufika, maana pako babani.
Umefoleni, yaani nielekeze imekuwa kwaje mpaka umefika hapa?
Yaani ulivyonielekeza tu
Shuka Palestina.
Nishuke Palestina, baada ya msikiti nitaona duka limechorwa picha za wachezaji.
Baada ya msikiti kuna picha za wachezaji.
Yeah, nikaona nikapajua.
Jackie, ukiwa kama shabiki wa Simba tumeona ligi imesimama na hii yote kwa sababu ya virusi vya corona. Simba mlikuwa mnaongoza ligi na juzi niliweza kumsikia shabiki wa Yanga akawa ananiambia kwamba kwa sababu amesikia TFF mpaka kufikia Juni 30 ligi itakuwa imefutwa. Ukiwa kama shabiki wa Simba mlikuwa mnaongoza ligi na nisema pengine sasa hivi mngekuwa mmebakisha mechi kidogo tu kuweza kumaliza kabisa, kuweza kuchukua ubingwa. Ni kitu gani ambacho unafikiria kichwani mwako?
Mimi nachoona tu sababu tulikuwa tunaongoza ligi, tupewe tu ubingwa wetu, kombe letu.
Inawezekana walikuwa wanaofuata walikuwa na nafasi ya kuweza
Wasingeweza kutufikia hata wangefanyaje.
Ukiwa kama shabiki wa Simba najua umesafiri sana na experience kubwa sana hususan kwa wachezaji na mashabiki wenzio pia. Ni kitu gani umejifunza mpaka sasa hivi?
Vitu vingi sana.
Kama nini, tabia za watu sio?
Yeah.
Yaani hebu weka wazi sasa, yaani hata mwenzio. Haya sawa Jackie, mimi najua nyinyi hususan nyinyi warembo huwa mnapata tabu kidogo na kaka zetu wale wachezaji. Sio Instagram yako tu au WhatsApp yako. Ni wachezaji gani ambao kukujia wewe kwenye labda wamekupigia simu labda WhatsApp direct na wewe hukuwaomba namba yao?
Hamna. Hamna hata mmoja.
Nilisikia kuna mechi moja ukulala ulipofikia.
Hapana, si.
Au ni kuonyeshe picha zako?
Onyesha, lakini mimi sina gezo pigo kabisa.
Ikiwa kama ligi tuseme sema imeishia na usajili unaendelea sasa hivi. Ni mchezaji gani unataka Simba atoke na nani aingie?
Mimi naona watu wako poa kwa kweli.
Kuna mko mnalia wao anazingua maana nani anazingua. Unajua nyinyi mkiwa uwanjani mnaongea sana. Tukiwa hapa tunaongea hapa mnashindwa kuweka wazi.
Hamna, yani kwa sisi mashabiki yani tuna maneno mengi sana, lakini mimi naona watu wote wako poa. Sema tu ni wakipangwa tu kwenye kikosi. Unajua kuna mechi huwa inamkataa mtu, umesikia? Unaweza labda wao akapangwa ikamkataa, Nyoni akapangwa ikamkataa, akapangwa mtu mwingine ikamkubali. Kwa hiyo sisi mashabiki huwa tuna maneno mengi.
Na kulisikia zile tetesi mara Shishimbi anakuja Simba mara nini? Usikia zote sawa kusoma Insta wapi?
Nilizisikia lakini sikuziwekea maana tunajua ni kwa sisi mashabiki tuna yani sijui nikwambieje, tuna hivyo yani.
Mna mhemko mkisikia mara nini na nani
Kwa hiyo mimi kwanza ile picha nilivyoona tuliona imeeditiwa, kwa hiyo nikawa sina nani uhakika nayo.
Lakini ulitamani atoe Msimbazi.
Yeah, kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Nani mwingine ambaye ulitaka labda Yanga ungependaje Simba?
Ni wewe tu Shishi.
Kuna mwingine wa kimataifa ambaye labda unafikiria kichwani mwako labda angekaa kwenye position fulani katika timu yako ya Simba angetufaa zaidi? Kwa sababu ni wakati tunajenga sasa hivi.
Wapo wengi tu.
Kama nani, niambie mmoja wao. Unataka rudi huku au nani kote?
Okwi naye mzuri, Kotei naye mzuri. Wakirudi wote wawili ni sawa. Sababu wako vizuri.
Nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Shutikali TV, hapa ni Shutikali Wear na hii jezi ya Aston Villa inapatikana kwa bei ya shilingi 25,000 tu, na unaweza ukatufuatilia katika akaunti yetu ya Instagram ambayo ni Shutikali Wear na Shutikali_TZ. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Shutikali, na duka letu lipo maeneo ya Sinza hapa Palestina. Ukishuka tu pale kituoni kuna msikiti, baada ya msikiti ukimaliza tu msikiti kuna njia inaenda kushoto hivi kama unaelekea makaburini au Mama Mori au kama unaelekea Babaga, kuna njia inaelekea kushoto, kuna kibao kimeandikwa pale Prince Primary School. Baada tu hicho kibao utaona kuna frame zinafuata kabisa mbele yake za hizo frame mbele, yani hizo frame tumeweka kuna picha za wachezaji, kuna Bernard Morrison, alafu kuna Luis Miquissone, alafu pia kuna nahodha wetu wa timu ya taifa Bwana Ali Samatta. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Shutikali. Karibuni sana.